السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu hii ambayo kwa siku ya leo tunazungumzia, yani tulikuwa na kitabu hiki ambacho kinazungumzia manhaji salaf. Jana tulizungumza maana ya salaf, lakini pia tukazungumza nini usalaf, tukazungumza pia nani hao masalaf, tukataja kauli ya Allah tabaraka wa taala ambayo inathibitisha kuwepo kwa masalaf, kadhalika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika aqwalul aimma, kauli za wanawachuoni ambazo zathibitisha pia uwepo wa masalaf. Leo tuko katika unwani inayosema asma'u ukhra lisalafiyya, asma'u ukhra lisalafiyya. Anasema majina mengine ya salaf, kwamba ukiachilia jina hili la salaf, masalafi wana majina mengine. As-salafiyya laha asma'un ukhra, anasema masalaf wana majina mengine. As-salafiyatu laha asma'u ukhra, masalafi wana majina mengine. Tadullu ala awsafi salafiyin, ambayo yanafahamisha juu ya sifa za masalafi. Yani hayo majina tadullu ala awsafi as-salafiyin, ambayo yanafahamisha juu ya sifa za masalafi. Yani hayo majina yametoka kwenye sifa walizokuwa nazo masalafi, yametolewa au yamenyumbuliwa kutoka kwenye sifa ambazo wanasifikana nazo masalafi. Kadhalika wa manhajihim, na manhaji waliokuwa nayo, njia wanayopita masalafi. Pia vile vile hayo majina yametolewa katika wa amalihim, na matendo yao, kwamba hayo majina mengine yametolewa ni sifa za masalaf. Ima baadhi ya majina yanaonyesha sifa za masalaf, baadhi ya majina manhaji yao, lakini pia wa amalihim, na matendo yao, kama tutakavyoona huko mbele. Anasema waqad yaati ba'dhuha limuqabalati ahli albid'a, na wakati mwingine hayo majina yanaweza yakaja kama kinyume cha ahlul bid'a, yani dhidi ya ahlul bid'a. Wakad yati ba'dhuha Na yanakuja baadhi ya majina hayo limuqabalati ahli albid'a, kwa kukabiliana na ahlul bid'a, kwamba ni kinyume cha ahlul bid'a, kwamba masalaf wakawa wanafahamika kwamba kinyume cha masalaf ni ahlul bid'a. Anasema mithaluhu, mfano wake, lamma jaa unasun faabau ittibaa manhaja salaf, ni pale ambapo walikuja watu wakakataa kufuata manhaji ya salaf. Lamma jaa unasun, walipokuja watu, faabau ittibaa manhaja salaf, wakakataa kufuata manhaji ya salaf. Wattahamu salafa biljahl wa adami alhikma, wakautuhumu salaf kwamba ni ujinga, kwamba hawa ni watu wajinga, wa adami alhikma, na tena hawana hikma hawa vijana hawa wamechipukia siku hizi, wapumbavu kama hao hamna, kadhalika hawana hikma kwa wazee. Wakawatuhumu kwa mambo kwa sifa kama hizo. Fasummu bil khalifiyati bisababi dhalik, bil khalafiyati bisababi dhalik. Fasummu bil khalafiyati bisababi dhalika, wakaitwa sasa khalaf, wale ambao wako dhidi ya masalafi wakaitwa makhalaf, maana yake wanawahalifu masalafi, ndio maana wakaitwa makhalaf bisababi dhalika, kwa sababu ya kuwa dhidi ya masalafi. Kuwaita masalafi ni wajinga, hawana hikma. Kwa hiyo wanawachuoni wakawaita makhalaf kwa sababu ya kuwahalifu nani? Masalaf. Summiya ahlul haqqi bisalafiyya, kwa hiyo wakaitwa na watu ambao wamesimama kwenye haki, wakaitwa ni as-salafiyya, masalaf. Summiya ahlul haqqi bisalafiyya, wakaitwa watu wa haki kwamba ni masalaf. Kwa nini waitwe ni masalaf? Litamassukihim limanhaji salafi salih, kwa kule kushikamana kwao na njia ya wema waliotangulia. Litamassukihim, kwa kushikamana kwao, limanhaji salafi salih, na ile njia ya wema waliotangulia. Wasairi ala fahamihim, na kutembea juu ya ufahamu wao. Wasairi ala fahamihim, na kutembea juu ya ufahamu wao. Wa taalimatihim, na juu ya mafunzo yao. Wa taalimatihim, na juu ya mafunzo yao. Kwa hivyo wakaitwa kwa hilo kwamba wao ni masalaf ahlul haqi, watu ambao wamesimama kutetea suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaitwa ni masalaf. Kwa nini? Kwa kule litamasukihim limanhaji salafi salih, kwa kushikamana kwao na manhaji ya wema waliotangulia. Wasairi ala fahamihim, na kutembea juu ya ufahamu wao, kama tulivyozungumzia jana kwamba wao hawatoki nje ya ufahamu wa wema waliotangulia. Ingawa hawawezi wakawa kama wao, lakini wanajitahidi kiasi cha uwezo wao kutembea juu ya ufahamu wao, kutembea juu ya mafunzo yao, wanajitahidi. Ndio ile wanasema Tashabbahu bilkirami illam takunu mithlahum, kwamba jifananisheni, jitahidini kujifananisha na watu wema, hata kama msiwe kama wao, lakini angalau mujifananishe na wao. Kwa hiyo masalafi nao yani wale ambao wanafuata wema waliotangulia wanawafuata katika ufahamu, kadhalika na katika mafunzo yao. Walamma taraka ba'dhu nnasi at-tamassuka bilkitabi wassunna, sasa pale walipoacha baadhi ya watu kushikamana na kitabu na sunna, walamma taraka ba'dhu nnasi at-tamassuka bilkitabi wassunna, walipoacha baadhi ya watu kushikamana na kitabu na sunna, fasummu ahla albid'ati, wakaitwa ni watu wa bid'a, wal furqa, na watu ambao wanasababisha faraka katika dini, wakaitwa hivyo. Kwa nini? Kama tulivyozungumzia jana kwamba ili kuwa kitu kimoja Waislamu lazima wakubali kurudi kwenye kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia. Vinginevyo watakuwa mapote mapote tu, kwa sababu huyu amezua bidaa hii, yule amezua bidaa ile. Kwa hiyo lazima watagawika kwa sababu ya bid'a wanazozizusha. Mkitaka kujua hilo, angalieni aina za mubtadi leo hii. Wazushi, watu wa bid'a wanagawanyika sehemu nyingi, mapote mengi, kulingana na kile ambacho wamekizusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wao walipoacha baadhi ya watu kushikamana na kitabu na sunna, fasummu ahla albid'ati walfurqa, wakaitwa hawa ni watu wa bid'a na waleta faraka, watu ambao wanaleta mgawanyiko. Summiya ahlul haqqi bi ahli sunna wal jamaa, na wale ambao wamesimama kwenye haki, watu wa haki, wakaitwa ahlus sunna wal jamaa. Jina la kwanza hilo jina, kwa sababu anwani nasema majina mengine ya salafia ya masalaf. Kwa hiyo jina lingine masalaf pia miongoni mwa majina yao ni ahlus sunna wal jamaa, yani watu ambao wanafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitabu na sunna, wal jamaa, na wenye kuwa pamoja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio wakaitwa watu wa haki kwamba ni ahlu sunna wal jamaa. Hili ni jina lingine la masalaf. Kwa hivyo fasalafiyuna lahum asma'un ukhra tadullu ala awsafihim. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba masalafi wana majina mengine. Fasalafiyuna lahum asma'u ukhra, masalafi wana majina mengine, tadullu ala awsafihim, yanayofahamisha juu ya sifa zao, wa manhajihim, na manhaji yao, wa a'malihim, yani njia yao wanaopita, wa a'malihim, na matendo yao. Wakadiyati ba'dhuha limuqabalati ahli albid'a, na mengine yanakuja kwamba ni kinyume cha ahlul bid'a, ni dhidi ya ahlul bid'a. Wa min dhalika, na miongoni mwa majina hayo ahlul athar. Masalafi wanaitwa ahlul athar. Kwa nini waitwe sasa ahlul athar? Anasema litamassukihim biathari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi alkiram. Wameitwa ahlul athar kwa kushikamana kwao na athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake watukufu. Ndio maana wakaitwa ahlul athar, kwamba kwa nini? Litamasukihim biathari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wameshikamana, kwa kushikamana kwao na athari suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba wake watukufu, wakaitwa ahlul athar. Qala Abu Hatim Muhammad ibn Idrisa ibn al-Mundhiri al-Handhali ar-Razi rahimahullah, anasema mwana wa chuoni huyu muhaddith Abu Hatim Muhammad ibn Idrisa ibn al-Mundhir, Abu Hatim ar-Razi, Allah amreham, anasema madhhabuna wa ikhtiyaruna ittiba'u rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba madhehebu yetu sisi na chaguo letu, wa ikhtiyaruna, na chaguo letu, ittiba'u rasulillah sallallahu alayhi wasallama, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ashabihi, na maswahaba wake, watabiina, na matabi'i, wa man ba'dahum biihsanin, na yule ambaye atakuja baada ya matabi'i kuwafuata kwa yale mema, na yule ambaye amekuja baada ya matabi'i kuwafuata kwa yale mema wanayoyafanya, kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale mafunzo yake, kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya yale walioyajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafuata matabi'i kwa kufanya yale waliojifunza kutoka kwa masahaba, wa man ba'dahum, na wale ambao watakuja baada ya matabi'i, biihsanin, kuwafuata kwa wema, kwa yale mema yao. Na hapa aliposema biihsanin, inatoka kuwafuata kwa ubaya. Mathalan, chukulia katika zama za matabi kuna mtu ambaye alikuwa dhidi ya aqida ya ahlu sunna wal jamaa na walikuwepo. Sasa huyu hatuwezi tukasema kwamba huyu ni mja mwema aliyetangulia, na hatuna haja ya kumfuata kwa sababu hana uzuri, kwa sababu kuwafuata kwetu sisi hawa mabwana wakubwa ni biihsanin. Sasa yeye hana mema ambayo yatapelekea sisi tumfuate yeye, hata kama kaishi zama za maswahaba, lakini maadamu hajamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa sahabi, hatuwezi tukamfuata, kwa sababu sisi tunafuata ule wema waliojifundisha maswahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema watarku nadhari fi mawdhi'i bidaihim, na kuacha kuangalia sehemu ya bidaa zao. Kama kuna bidaa iliyofanyika zama za matabi, hiyo tunaiweka pembeni, tunawafuata biihsani, kwa mema walioyafanya. Watarku nadhar, na kuacha kuangalia fi maudhu'i bidaihim, sehemu ya bidaa zao. Watamassuku bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhehebu ya ahlul athar. Tumeshasoma hapo juu, yani as-salaf, madhehebu ya salaf, yani tumesema wameitwa ahlul athar kwa kushikamana kwao na athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndio wanasema watamasuku bimadhhabi ahli al-athar, na kushikamana na madhhabu ya salaf, mithlu Abi Abdillah Ahmad bin Hanbal, mfano madhhabu aliyokuwa nayo Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal, imamu ahlus sunna wal jamaa, kushikamana na ile njia aliyokuwa nayo. Wa Ishaq ibn Ibrahim, kadhalika salafi huyu Ishaq ibn Ibrahim, kadhalika wa Abi Ubaidillah Al-Qasim ibn Salam, salafi mwingine huyu. Kadhalika wa Shafi'i, kadhalika Imamu Shafi. Kwa hiyo hawa tuna kila sababu kushikamana na madhehebu yao. Kwa nini? Kwa sababu wao madhehebu yao ilikuwa ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa maswahaba. Kwa hiyo na sisi tushikamane na njia waliokuwa nayo pale waliposhika hawa Ahmad bin Hanbali, tushike hapo hapo. Pale aliposhika Ishaq ibn Ibrahim, tushike hapo hapo. Kadhalika pale aliposhika Ubaidillah al-Qasim ibn Salam, tushike hapo. Kadhalika pale alipokuwa ameshika al-Imamu Muhammad ibn Idrisa ash-Shafi'i, tushike hapo hapo. Kwa hiyo hili ni jina la kwanza ahlul athar, la ahlul athar. Kwa hiyo unaweza ukaita as-salafiyya, as-salafiyuna, masalaf, au ukaita ahlul athar, yote ni majina yao. Kadhalika jina lingine ahlul hadith, watu wa hadithi. Taibu, haya kwa nini waitwe ahlul hadith? Anasema litamassukihim bi ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wameitwa ahlul hadith kwa kushikamana kwao na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio maana wakaitwa ahlul hadith, kwamba wao wana kauli zao mashuhuri kwamba idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi hayo ndio madhehebu yangu. Kwa hiyo kina Imamu Shafi ilikuwa ndio kauli yao, kauli zao walikuwa wanazirudia rudia, wanazikariri kariri. Al-Imamu Ahmadi, Al-Imamu Malik, akisema, akinukuliwa akisema kullun yu'khadhu qawluhu wa yutrak illa sahibu hadha al-qabr, kila mtu aweza akachukuliwa maneno yake au yakaachwa isipokuwa mwenye kaburi hili, akaashiria kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kwa nini waitwa ahlul hadith? Litamassukihim bi ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wameitwa ahlul hadith kwa sababu wameshikamana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwanachuoni huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema wa nahnu la na'ni bi ahli alhadithi almuqtasirina ala sama'ihi au kitabatihi au riwayatihi, bal na'ani bihim kullu man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batina wattiba'ihi batinan wa dhahira, wa kadhalika ahlul Qur'an. Maneno ya Ibn Taymiyyah anasema kwamba wa nahnu la na'ni bi ahli alhadithi, sisi hatukusudii tukisema ahlul hadithi almuqtasirina ala samaihi, wale ambao wamepwekeka, ambao wanafupisha, yani hatukusudii wale ambao wanasikiliza Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, au kitabatihi, au wanaojishughulisha na kuandika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal na'ani bihim, bal tunawakusudia kulla man kana ahaqqa bihifdhihi, kila ambaye anahifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa maarifatihi, na yule ambaye hajahifadhi lakini anazijua maana yake, wa fahmihi, na anazifahamu, dhahiran kidhahiri, wa batinan, na nje na ndani, yani anazifahamu nje na ndani, wattibaihi batinan, na anazifuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama batinan wa dhahira, nje na ndani. Wakadhalika ahlul Quran, kadhalika watu wa Qurani pia nao wanaingia katika majina haya kwamba ni ahlul hadith. Kwa hiyo kwa sababu Qurani inafasiriwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hili ni jina la pili. Jina la tatu ahlus sunna wal jamaa. Jina lingine la masalafi wanaitwa ahlus sunna wal jamaa. Haya, kwa nini waitwe ahlus sunna wal jamaa? Anasema litamasukihim bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa kule kushikamana kwao na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, walijtimaihim ala alhaqi, na kule kukusanyikana kwao kwenye haki. Kwanza kwa sababu hilo jina ni murakkab, ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna ina maana kwamba wameitwa hivyo litamasukihim bisunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kwa kule kushikamana na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo kinyume chake inakuja ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah wao wako tayari washikamane na kauli ya shehe wao, lakini waache hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana mmoja nkamsikia kwa masikio yangu jamani, anasema laiti afufuka Mtume atuambie kufanya maulidi ni bid'a, la khalafnahu, tungemhalifu. Shehe wa Kimisri huyu anatamka bila woga, yani anasema afufuke Mtume leo aseme jamani, msifanye sherehe ya kunisherehekea mazazi yangu, asema tungemhalifu. Tungefahamu tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anakataa haki yake ya msingi. Kwa hiyo watu wa bid'a wao hawako tayari kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wako tayari kuyahalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ahlu sunna au masalafi wameitwa ahlu sunna wal jamaa kwamba kwa kushikamana kwao na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal ijtimaihim ala alhaqi, na kule kukusanyikana kwao kwenye haki, kwamba kuwa pamoja, lakini kule kuwa kwao pamoja si kwa sababu pengine wana jambo lao fulani la kidunia au pengine ni wanachama wa kikundi fulani. La, kule kuwa pamoja ni kwa sababu ya haki, wameshikamana kwenye haki, watawasau bil haqi, wanahusiana kushikamana na haki na wanahusiana kusubiri katika haki. Kwa hiyo ndio maana wakaitwa ahlus sunna wal jamaa. Qala Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah anasema ahlus sunna wal jamaa humul mutamassikuna bikitabillah, watu wa sunna Ahlus sunna wal jamaa ni wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah. Ahlus sunna wal jamaa, watu wa sunna, wa humul mutamassikuna bikitabillah, ni wale wanaoshikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamattafaqa alayhi sabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin, kadhalika na yale walioafikiana kwenye mambo hayo, lile walioafikiana na yale walioafikiana kwenye mambo hayo, asabiquna, masalafi, wale waliotangulia, alawwaluna, wa mwanzo wale, minal muhajirina, wakiwemo muhajirina waliotoka Makka, wal ansari, na wale waliompokea mtume, walladhina tabauhum, na wale waliowafuata, biihsanin, kwa wema. Kwa hiyo hao ndio ahlus sunna wal jamaa, wale ambao mutamasikuna bikitabillah, wanaoshikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana nyingine ndio wanaingia katika waumini wa kweli kweli, kwamba waumini wa kweli kweli ni wale ambao wameshikamana na kitabu cha Allah, wakikatazwa jambo na Allah tabaraka wa taala wanakatazika mara moja. Wakikatazwa jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallama wanakatazika mara moja. Hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Wamattafaqa alaihi sabiqun, na wameshikamana na yale walioafikiana nayo watu wa mwanzo, masalafi alawwaluna wa mwanzo wale, minal muhajirina, wakiwemo muhajirina, wal ansar na ansar, walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata hao muhajirina na ansari kwa wema. Kwa hiyo hili ni jina lingine kwamba wanaitwa ahlus sunna wal jamaa. Jina lingine wanaitwa al-ghurabau. Al-ghurabau maana yake ni wageni. Kwa nini waitwe wageni? Anasema liannahum yatamassakuna bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao wanashikamana na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Idha raghiba anha nnasu, pale watu wanapoziacha. Suna nyingi zimeachwa, sasa wao wanazihuisha na kushikamana nazo, ndio maana wakaitwa wageni. Itakuja kauli inayoliunga mkono hilo kwamba kwa nini waitwe wageni? Kwa sababu wao, liannahum, kwa sababu wao yatamassakuna bisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha raghiba anha annas, idha raghiba anha annas, pindi watu wanapoziacha suna za Mtume wao wanashikamana nazo. Pindi watu wanapoziacha suna za Mtume wao wanazihuisha, wao wanazihui suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya watu kuziacha. Wannasu yaraunahum ghurabaa fi dhalika, na hali ya kuwa watu wanawaona wao kwamba ni wageni katika hilo. Wannasu yaraunahum ghurabaa fi dhalika, na watu wakawa wanawaona wao kwamba ni wageni katika hilo. Ndiyo hilo kwamba pale ambapo wanapojaribu kushikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoachwa na watu, Ndio pale ambapo wanaanza kubambikiwa majina tofauti tofauti, mawahabi hao, masalafia jadida hao, ha? Yani majina ya tofauti tofauti mabaya mabaya. Kwa nini? Sababu yote hiyo kwa sababu wameshikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na watu zile ambazo zimeachwa na watu, basi wanabambikiwa majina chungu mzima, mawahabi, salafia jadida, wamekuja na dini mpya, majina mengi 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 wanapewa wao. Lakini ukiangalia sababu kubwa, kwa sababu ya kushikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana wakaitwa ghuraba, na ndio maana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza hali ya kuwa ni mgeni. Bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza hali ya kuwa ni mgeni. Wasayaudu ghariban, na utarudi hivyo hivyo kama ulivyoanza kuwa ni mgeni, yani utarudi hali ya kuwa ni mgeni, bimaana ya kwamba haujafahamika, watu hawajaufahamu, kama bada, kama ulivyoanza. Wasayaudu ghariban, utarudi hali ya kuwa ni mgeni, kama badaa, kama ulivyoanza, bimaana kwamba utakuja Uislamu. Baada ya kuja Uislamu, watu hawatojishughulisha na kujifunza Uislamu wao, hawatojishughulisha na kujifunza yale yaliyokuja nao mtume wao. Sasa kama hawatojishughulisha, utarudi, yaani maana kwamba itafika siku ya Kiyama hakuna yani waliochukua Uislamu original ule uliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, ule uliopiwa ule aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, watakuwa ni watu wachache. Kwa hiyo utarudi hali ya kuwa ni mgeni, kama bada, kama ulivyoanza. Fatuba lilghurabai. Sasa pongezi ni kwa wale wageni. Fatuba lilghurabai, pongezi kwa wale wageni. Hadithi ameitaja al-Imamu Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inaelezea yani inaelezea moja katika majina ya masalaf kwamba wanaitwa al-ghuraba, wageni. Kwa nini? Kwa sababu wanashikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Idha raghiba anha nnasu, pale watu wanapoziwacha suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wayaraunahum, na pindi wanaposhikamana nazo wao wanawaona kwamba ghurabaa ni wageni, fi dhalika, katika hilo. Basi ndio maana wakaitwa wao ni maghuraba, wageni. Taib, qala Sufyanu Thauri, amesema mwana wa chuoni huyu Sufyanu Ath-Thauri, Abu Abdillah As-Sufyani Thauri, mwana wa chuoni huyu ambaye ameishi Kufa, mwana wa chuoni wa elimu ya hadithi, anasema istausu bi ahli sunna khaira, wausieni watu wa sunna khairi. Istausu bi ahli sunna khairan, wausieni watu wa sunna khairi. Kwa nini? Fa innahum ghuraba, kwani wao ni wageni. Ugeni wao unakujaje? Kwa sababu wao watashikamana na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi ambacho watu watakuwa wako mbali na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu watu watakapokuwa wako mbali na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wayaraunahum ghurabaa fi dhalik, na watawaona kwamba ni wageni.
Wamekuja na jambo jipya, wamekuja na manhaji mpya, wamekuja na dini mpya. Kwa hiyo wahusieni kheri, wawe na subra. Kwa nini? Kwa sababu wao ni ghuraba, na Mtume kasema fatuba lilghuraba, pongezi ni kwa wale wageni. Wahusieni washikamane hivyo hivyo hapo hapo, washike hivyo hivyo hapo hapo waliposhika. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio ni wageni, na wageni washapewa bishara na Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaambiwa fatuba lilghuraba, pongezi ni kwa wageni. Na kuna kauli nyingine wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya nyingine aliulizwa, man humul ghuraba, ni nani sasa hao wageni ya Rasulullah? Akasema alladhina yuslihuna ma afsada nnas, ni wale ambao wanatengeneza yale walioyaharibu watu, hao ndio wageni. Ukiangalia Ahlus Sunna wal Jamaa, as-salafu salih, wao wako katika kutengeneza yale watu walioyaharibu. Watu wameharibu katika upande wa aqida, masalafu ndio wanaotengeneza, Ahlus Sunna wal Jamaa. Watu wameharibu katika upande wa ibada, Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wanaotengeneza. Watu wameharibu katika kila aina ya ibada, wameharibu. Sasa wa Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wanajaribu kufanya nini? Kutengeneza. Alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ni wale ambao wanatengeneza yale walioyaharibu watu.